Na wewe ni kiongozi wa kwaya, toa huyo mtu hafai. Haleluya! Watu hawezi wakaenda na watu wenye viburi, watu walio na viburi weka pembeni, achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekubali kwenda na wenzake weka pembeni, atawachosha bure. Bwana Yesu asifiwe, atawachosha. Na ili usichoke, ndiyo maana kuna dalili za kumwangalia huyu mtu ana dalili gani. Ndio maana kuna mtu mwingine unamkuta yuko kanisani, ni kiongozi, kiongozi mkuu anatangaza hivi au anasema hivi, yeye anaamua vingine. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi, alafu kuna mtoto wake alikuwa anaitwa Absalomu. Absalomu yeye alikuwa kinyume na baba yake, yaani mfalme anaagiza hivi, yeye anaagiza vingine, kwa sababu na yeye alikuwa ni kiongozi katika serikali. Kwa hiyo mfalme